Min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, adamu rafi'i al-imami sautahu bitaamini, ni kuto kuenua imamu sauti yake wakati wa kusema amin. Yule imamu anapokuwa anaswalisha, anapofika wala dhalin, yeye mwenyewe anatakiwa pia aitikie amin. Sasa katika makosa yanayofanyika leo kwa maimamu wetu, hii amin hawaidhihirishi mpaka maamuma waisikie. Ndio hapa anasema wa min al-akhta'i, na miongoni mwa makosa, adamu raf'i al-imami sautahu bitaamin, ni kuto kuenua imamu sauti yake wakati anasema amin, aqiba qiraati al-Fatiha, mwisho wa kusoma suratul Fatiha, fi salati al-jahriya, katika swala za kudhihirisha. Lakini hadhihi min al-mukhalafat, jambo hili ni miongoni mwa kukhalifu mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lianna sunnata, kwa sababu ya sunna ya Mtume, an yajhara al-imamu bi amin, imamu anatakiwa adhihirishe kusema amin. Nafikiri tumeelewana vizuri hapo. Fakad thabata fil hadith, hakika imethibiti kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, idha faragha min qiraati ummi alquran, pindi anapomaliza kuisoma suratul Fatiha, mama wa Quran ambaye ni suratul Fatiha, rafaa sautahu, huenua Mtume sauti yake, qala, anasema amin. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam tunamuona hapa, yeye alikuwa ni imamu wakati huo. Kwa hiyo anapomaliza suratul Fatiha husema amin mpaka maswahaba wanaisikia amin ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo yule imamu na yeye anaposwalisha anatakiwa wakati amefika wala dhalin, na yeye aseme amin kwa sauti. Hayo ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii imepokewa na Ibn Khuzaimah kwa nambari 571. Sheikh Albani ameisahihisha fi kitabi Aslu Sifati Sala, kitabu nambari 1 ukurasa 375. Wapenzi katika imani, haya ni baadhi ya makosa ambayo tunayoyafanya katika ibada zetu za swala, na huenda ikawa tunayafanya makosa haya kwa kujua au kwa kutokujua. Kama alikuwa haujui na unafanya, basi leo watakiwa uwe umejua na makosa yale ujitenge na ujiweke nayo mbali. Na kama alikuwa unajua lakini unafanya kibri na jeuri kwamba wewe ni msomi kuliko Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi mtume wako hayuko pamoja na wewe. Watakiwa moja kwa moja umfate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wapenzi katika imani, hii swala ambayo tunayoswali ni mawasiliano baina ya mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama ni mawasiliano baina ya mja na Allah jalla fi ula, basi tufuate mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume ndiye aliyesema swallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikisali. Mimi na wewe hatujabahatika kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, hatujabahatika kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kaifa kana yusalli ma ashabi, vipi alikuwa akiswali pamoja na maswahaba zake. Lakini tumebahatika kukutana na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama tumekutana na ahadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, tunatakiwa tuswali kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ikiwa tutakwenda kinyume na Mtume sallallahu alayhi wasallam, ibada ile ya swala moja kwa moja itakuwa haikubaliki. Na kama ibada ya swala ile haikubaliki, kesho ina maana ni kwenda jikoni, hakuna sehemu nyingine ya kwenda isipokuwa ni motoni tu. Kwa hiyo napenda kuihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, tuyafanyieni kazi haya ambayo niloweza kuyazungumza.